Eneo la afya tunalisimamia sana. Marais wetu wanataka kuona Watanzania wanapata huduma za afya huko huko waliko, huko huko waliko, na huduma zipatikane, na uwekezaji mkubwa umefanywa sana. Kwanza tunajenga majengo yenyewe, ngazi ya kijiji, zahanati ambayo tumewapa kazi halmashauri wahakikishe kila kijiji kinakuwa na zahanati kama eneo la huduma ya awali. Mtu amejikwaa, damu inavuja, asilazimike kwenda kituo cha afya umbali mrefu, anaenda tu zahanati. Anasikia maumivu ya kichwa, zahanati. Miundombinu hii inajengwa kwenye ngazi ya zahanati, lakini vituo vya afya. Na sasa tumeenda mbali zaidi, tunajenga hospitali ya kila halmashauri, sio ya wilaya, ya kila halmashauri kunakuwa na hospitali ambayo ni rufaa ya vituo vya afya kwenye eneo hilo. Na wilaya ambazo zilishakuwa na hospitali za wilaya, kama bado inakidhi, zinabaki kama zilivyo. Lakini pia tuna hospitali za mikoa, na hii tumemaliza mikoa yote, tuna hospitali za mikoa. Ile mikoa ambayo haikuwa na hospitali za mikoa, hospitali zenye hadhi, tumeshajenga hospitali za mikoa, ikiwemo na mikoa mipya Songwe, Simiyu na mikoa mingine mipya ikiwemo na Geita. Hiyo tumeshajenga. Na sasa tunaenda mbali zaidi. Tumegundua kwamba Watanzania wengi wanaposhindwa hospitali za mikoa ni lazima aende au Muhimbili au KCMC au Benjamin William Mkapa Dodoma au Bugando, na nyingine iko Mbeya. Serikali imeamua kujenga hospitali za kanda. Kule Mara kuna hospitali kubwa sana imeshajengwa. Chato imejengwa hospitali kubwa sana Geita, ina save eneo lile. Kigoma, Mtwara, Songwe ndio hospitali kubwa sana imejengwa. Malengo yake ni kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wanapata huduma zinazofanana na Muhimbili kwenye maeneo yao, kwenye kanda.